Nasaha hataki sio nyuma yake, na ameingia shirki na bid'a, kufru. Lakini ibadhi ka ibadhi ni ahlu sunna, ni ndugu yetu, ni Waislamu hao.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, tuliahidi kama mnakumbuka kuwa biidhnillahi tutakuwa tunamjibu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, kaka yake na Sheikh Nuruddin Kishki, aslahana Allah wa iyahuma. Na sababu kubwa ya kumjibu bwana huyu ni kwa vile alivyojiweka, muonekano wake, ukimtazama mandhari yake anaonekana ni mtu wa sunna na anazungumza kwa lugha ya kana kwamba anaitetea sunna, lakini kadhalika anaidai ilmu, kwa maana ukimtazama anaonekana ni mtu wa ilmu, kwa sababu cheo alichonacho cha kuulizwa maswali na kujibu akatoa fatawa mbalimbali ni cheo cha watu wa ilmu, tena wenye misingi madhubuti kabisa katika ilmu waliokuwa nayo. Hivyo basi mtu kama huyu anakuwa na athari kubwa sana katika jamii, kiasi ambacho awamu nnas, watu wa kawaida wakimtazama wanaona muonekano wake vile alivyo, shekhe huyu hawezi kudanganya, wala hawezi kuwa yule mwingine anayesema kinyume chake amepatia, alafu ikawa shekhe yule amekosea. Kwa vile tulivyoleleka jamii zetu, tukaacha kufuata ukweli ulipo na kuangalia shakhsia za watu na vile walivyo muonekano wao na ilmu zao, sharafu zao na vinginevyo wanavyotazama watu. Lakini dini ya Uislamu iko mbali na mambo hayo. Mtu anapokosea basi hukosolewa hata kama ni mwana wa chuoni, achilia mbali mtu wa kawaida ambaye ana ilmu ya kuwafidisha wengine ambayo hawana elimu hiyo na kuwakumbusha wale ambayo wanayo lakini wameghafilika. Huyo ni aula zaidi kumkosoa pale anapokosea, lakini hata angekuwa ni alim. Na huo ndio ulikuwa msimamo wa maimamu wetu, kina Imamu Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad na wengineo katika aimma wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kauli yao ilikuwa ni moja, kwamba sisi kila mmoja katika sisi yusibu wa yukhti, anapatia na kukosea, na mtakapoona zalla kwake basi kosoeni, kwa sababu yeye amejitahidi katika kufuata Qur'an na Sunna, lakini inawezekana kuna masala ameyapatia na masala mengine ameyakosea. Pale alipokosea anaambiwa hapa amekosea, na hatoambiwa yule anayemkosoa kwamba wewe huna adabu, umekuwa na elimu kuliko shekhe fulani. Hayo ni mambo ya watu wasiokuwa na elimu na watu wasiojua nafasi ya ilmu, lakini kwa watu wanaojua mambo ya kielimu na nafasi za ilmu wala hawashangai mambo haya. Kadhalika maslaki ya rudud ni maslaki ya dini ya Uislamu. Ukisoma Qur'ani utaikuta imejaa rudud dhidi ya watu wa batil, bali Allah wengine amewatukana katika Qur'an waliokwenda kinyume na dini ya sheria ya Uislamu kwa mujibu wa vile alivyokhalifu na inadi aliyokuwa nayo. Mtu mwingine hutukanwa kwa sababu ya hayo, kwa sababu Allah kuna wengine amewaita mifano, akawapa mifano ya mbwa, famathaluhu kamathalil kalb. Anamzungumzia Allah jalla wa ala mtu ambaye Allah amempa ilmu na maarifa mapana kabisa, alafu ikawa amejivua katika ilmu hiyo, kwa maana haitumikii hiyo elimu na anafanya kinyume na elimu inavyomwamrisha. Allah anasema famathaluhu kamathalil kalb, mfano wa mtu huyo ni mfano wa mbwa. Huyo ni Allah jalla wa ala. Lakini kadhalika watu kama Al-Walid ibn al-Mughira, muanidun, walikuwa wakiupinga Uislamu na kufanya uadui. Allah subhanahu wa ta'ala amemuita kwa majina mabaya mabaya, hammazin mashaa'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Allah amefikia kumuita kwamba ni mwana wa haramu huyo bwana huyo Walid ibn al-Mughira amemtukana tukana hapo, kisha akasema huyo mwana haramu huyo asiwasumbue tu, hana baba huyo, kazaliwa nje ya ndoa. Sasa kuna matusi kama hayo, lakini sisi hatutumii matusi, tutumia lugha nzuri katika kuwaelewesha watu kwamba hii ndiyo haki na anachokizungumza fulani ni batil, kwa mujibu wa hoja na dalili na nidhamu ya hali ya juu. Lakini mtu akifanya inad na akatukana mathalan, akazungumza maneno machafu dhidi yetu, dhidi ya haki, basi anapewa kwa kadiri ya kile anachoamiliana nao watu wa haki hao. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa inatakiwa ifahamike kwamba sisi tunawajibu watu kama hawa. Mtu kama Sheikh Abdul Qadir si kwamba twamuonea uhasidi kwamba uhasidi tu kwa sababu ana kitu fulani si kadha na kadha, kama anavyodai yeye kwamba wanahusudiwa yeye na mdogo wake, ndio maneno yao hayo kwamba watu wahasidi tu, watu wana vinini sijui kwenye nyoyo zao, si vitu gani sijui, kuna lugha fulani wanaitumia wao, hasa mdogo wake huyu Sheikh Nuruddin Kishki hadana Allah wa iya, ana lugha fulani huwa anaitumia ya kutaka watu wasimkosoe, akasema acheni roho mbaya kama korosho. Kuna lugha fulani anaitumia na isahawa inihudhurii kwa haraka, lakini alhasil wana maneno kama hayo. Sasa haya maneno hayawezi kuwazuia watu.
Wa haki kuzungumza pale wanapoona halal, na hasa kwa watu kama hawa ambao wamedhihiri kana kwamba wanaitetea sunna, ndio maneno yao, lakini wakawa wameiacha sunna mbali, wakaingiza bid'a na khurafati katika dini ya Allah Jalla wa Ala, kiasi ambacho watu wa kawaida ambao wanadai sunna wanawaona kwamba hawa ndio mashekhe zetu wanaoweza kututetea na kuipeleka dini ya Uislamu mbele. Sasa watu kama hawa sisi kuwajibu wao ni wajibu, na kadhalika ni kuwaokoa wao waache batili zao hizo, la'allahum yattaqun, lakini pia kuwaokoa watu wa kawaida, jamii inayowazunguka wao, na kuwaona kwamba ni watu wa haki. Na hivyo ndivyo kuwa darbu na dabu ya salihun, ndio ilikuwa njia ya watu wema waliopita. Ilikuwa mtu akipinda kuiacha njia wanamweka sawa na kuonesha kwamba haki ni hii na hii ni batil. Lakini ndio msingi wa Qur'ani, aya tunaisoma kila mara, wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Kama hivyo tunazipambanua ayat na kuziweka wazi, na ili iwe wazi na ibainike njia ya watu waovu. Wewe tusipozungumza haya utajuaje kwamba Sheikh Abdul Qadir amekosea na njia aliyokwenda nayo si ya sawa, na haya maneno anazungumza ni ya batil, hali ya kuwa huna ilmu na unamuona yeye ni shekhe anaaminika, anatoa fatawa, anajibu maswali? Ndivyo utajuaje mambo haya bila kukubainishia kwamba hapana, alivyojibu si sawa, sawa sawa ni moja mbili tatu. Kwa hiyo sisi ni wajibu juu yetu kuyazungumza haya na kuyabainisha, wala ukari halkarihun, hata kama watachukia wenye kuchukia, wakaona sisi twafanya uhasidi, shauri yao, lakini atatokea watu wa kuelewa biidhnillah, hata kama ni baada ya miaka 100, miaka 40, miaka 70, miaka 80, hata kama tutakuwa tushakufa, muda wa kuwa maneno yetu yapo, biidhnillahi watu watakuja kuelewa baadaye kwamba kumbe kuna zama fulani walipita watu fulani, hawa wanayazungumza katika zama hizi ni kama za fulani katika zama zile. Kwa hiyo watawanisha kama vile ambavyo sisi tunawahukumu watu kupitia kitabu na sunna na vile walivyokuwa salaf, kwa vile walivyowapinga watu wa batil. Leo rududi za kina Imamu Abu Hanifa na wengineo katika wanawachuoni wa kale, tunaona kwamba walikuwa wakiwaradi mfano Jahmiya, Mu'tazila, Khawarij na wengineo kwa dalili hizi na hizi, na sio kumbe mtu akikosea katika zama hizi twamrejesha kule kama walivyozungumza wale. Kwa hiyo rududi zina faida kubwa, walaula rudud laqala man shaa ma shaa. Lau kama si rududi hizi, kila anayetaka cha kusema angesema. Mtu angeamka asubuhi, kwa sababu ni shekha, kaenda msikitini, bana mimi nimeoteshwa msingizini, kamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam aniambia bana maulidi ni hivi na hivi, kwa hiyo msiache ndugu zangu, lete dalili, madha qala Allah wa madha qala rasuluhu fi hadha ash-sha'n. Usituambie habari za ndoto. Lakini je, watu kama hawa wasipozinduliwa na kuambiwa kwamba hizi ni batil, wanaweza kuzinduka? Aljawabu la, wataendelea kupoteza umma na umma utaingia katika kuchanganyikiwa na kutoelewa msimamo wao na mwelekeo wao katika jambo la dini. Lakini zikitoka bayani kama hizi za wasaidia, hata kama wengine wanachukia, wale wenye roho za kutoelewa maneno na masikio ya kutokusikia maneno, basi sisi tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala kuwaongoza na kuwaombea dua kwa Allah jalla wa ala, lakini hatutaacha kusema kwa sababu ya maneno ya watu. Lakini pia wewe ukisikiliza ukaona shekhe wangu kaonewa, Sheikh Abdul Qadir, haya maneno aliyozungumza ndo haki bana, huyu mropokaji tu, huyu kazi yake kadha na kadha, kusema sema tu. Wewe washa maiki, zungumza, toa hoja za kunikosoa kile ninachokizungumza, na sio kutukana wala kukaa pembeni ukasemea pembeni mimi namchukia yule, hiyo haisaidii chochote. Sasa na mimi ningekaa pembeni nikasema Sheikh Abdul Qadir namchukia mimi, wewe ungejuaje kwamba hii ndio haki na hii ni batil? Sasa dini haiendi hivyo. Wewe washa maiki na wewe, au kaa sehemu zungumza, rusha mitandaoni kwamba wewe ulichokizungumza ni batil, Sheikh Abdul Qadir ndio yuko sahihi, 1 2 3, na si kujenga chuki kwa watu ukazungumza ukakaa pembeni huko ukatengeneza chuki. La, sema usikike, alafu kama ni sehemu ya kujibiwa ujibiwe kwamba hapa wewe umekosoa, lakini umekosoa makosa, na hiyo ndio dini inavyotaka. Kwa hiyo ndugu zangu, hatutoacha jambo hili biidhnillah, muda wa kuwa tuko hai, na tunamwomba Allah atuwafikishe katika hilo. Sasa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali hadana Allah wa iyah, juzi kama si jana aliulizwa swali kwa mujibu wa fatwa yake, ni swali ameulizwa kwa sababu pale wameandika chini, je, yafaa kuswali nyuma ya ibadhi? Mfano maneno kama hayo. Sasa alipoulizwa yeye akatoa fatwa, akaanza kueleza bid'a na aksam zake, kuna bid'a mukaffira, mufassika, bid'a kadha wa kadha, lakini ama ibadhi ndugu zetu Ahlus-Sunna tusali nyuma yao kwa sababu ni katika Ahlus-Sunnati wal Jamaa. Yani eti Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali anadai kwamba maibadhi hawa eti ni katika Ahlus-Sunnati wal Jamaa. Hivi kweli mtu ambaye anadai ilmu, anayedai kwamba yeye ni katika Ahlus-Sunnati wal Jamaa, anaweza kusema maneno haya kwamba eti maibadhi ni katika Ahlus-Sunnati wal Jamaa? Tumsikilize kwanza, tusije tukamsingizia shekhe huyu.
Alhamdulillah, Muislamu yote anatamka shahada na anasali sala tano, anaelekea qibla, ni Muislamu. Sisi tunasali nyuma yake madamu sio kafiri. Na neno bid'a hii Neno ambaye ni mpana kama raba ya hela hii, unaweka ndogo itakuwa ndogo, itakuwa ndefu. Sasa neno bid'a ina tafsiri katika ulama, yuko bid'a ndogo, yuko bid'a mufassiqa, yuko bid'a maasiya, yuko bid'a kabira, yuko bid'a mukaffira. Bid'a yenyewe ina daraja, bid'a ndogo, bid'a maasiya, bid'a nyingine inaitwa bid'a idhafia, bid'a inshaia, bid'a inaitwa mukaffira. Bid'a mukaffira maana yake mtu kaleta kitu uzushi, lakini uzushi hii ni ukafiri na mkhalifu kitabu na sunna wazi, hana taawili. Huyo kafiri hatuwezi kusali nyuma yake. Lakini kama ndugu yetu ibadhi tunasali nyuma yao, ni wao ahli sunna. Wao ahli sunna wako Uislamu tumegawa ahli sunna na Shia, ibadhi kwa upande wetu sisi, na tunasali nyuma yao, ambayo kila mmoja wao ambaye hajathibiti kwake bid'a kufria, hata sio ibada, mtu yote ambaye sunni anafanya shirki, anafanya uganga na ushirikina, na tumethibitisha na tumempa nasaha, hataki kusali nyuma yake, na ameingia shirki na bid'a kufru. Lakini ibadhi ka ibadhi ni ahli sunna, ni ndugu yetu, ni Waislamu hao.
Bila shaka mmemsikia Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali aslahana Allah wa iyyah katika majibu yake ya kudai kwamba eti maibadhi nao ni katika Ahlus-Sunnati wal Jamaa. Kwanza kabla ya kujibu hoja zake hizi, mimi nachukua fursa hii kumnasihi Sheikh Abdul Qadir amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika fatawa zake anazozitoa baada ya kuulizwa maswali mbalimbali, baada ya kuwa ameaminiwa na jamii ya Waislamu wengi kuwa yeye ni mtu ambaye anaweza kutatua matatizo yaliyoko katika jamii ya Waislamu na mambo ambayo yanawatatiza katika dini yao, wakahisi mahala sahihi pa kuuliza jambo la dini yao ni kwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, na wakaona kwamba dini yao kubakia salama kwake ni kwa kumtegemea shekhe huyu kumuuliza maswali akajibu. Amuogope Allah Jalla wa Ala katika nafasi hii aliyopewa na mamlaka aliyopewa ya kutoa fatawa mbalimbali, kwa sababu nafasi hii ya kuulizwa maswali na kujibu si jambo dogo, bali ni nafasi kubwa sana sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akawa ni dai anayewalingania watu kuwatoa katika dhalal kuwapeleka katika haki ni jambo kubwa sana, na Allah amelisifia katika Qur'an kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kufikia daraja la mtu anayelingania kuwalingania watu kuwatoa katika batil kuwapeleka katika haki, bali ndio cheo alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mlinganizi wa dini ya Allah Jalla wa Ala kwa ilmu. Yaqulu Allah Jalla wa Ala, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema hakuna, wa man ahsanu qawlan, hakuna mwenye kauli nzuri katika wenye kusema, mimman daa ila Allah, kuliko yule anayelingania watu katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala, wa amila saliha, na akatenda matendo mema. Hakuna mtu mwenye cheo kikubwa mbele za Allah Jalla wa Ala na nafasi iliyokuwa kubwa kuliko mtu huyo ambaye ameshika nafasi ya kulingania da'wa, ya kuwafikishia watu ujumbe, kuwatoa katika batil kuwapeleka katika haki. Lakini pia hiyo hiyo nafasi ya kulingania, kuwalingania Waislamu, kuwapeleka au watu kuitoa jamii katika mambo waliyoyazoea ya ada na desturi zao za kimila, ukawapeleka katika njia ya haki, hilo jambo hakuna sehemu na nafasi yenye hatari kubwa na mbaya sana kwa mtu ambaye ameishikilia kama nafasi hiyo utakapokuwa hukuipa cheo chake cha ukweli na kuifanyia haki yake au kuipa haki yake nafasi hiyo. Hakuna jambo baya kama hilo. Ikawa waulizwa maswali mathalan, au watu khutubu, watu wa mihadhara, waandika makala mbalimbali na vitabu kinyume na sheria ya Uislamu kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi yako, au kwa sababu ya kuchunga maslahi ya cheo chako, kwa sababu wale unaowalingania wana mrengo fulani na ukiwaambia ukweli wataacha kukupa ruzuku. Mathalan, inawezekana watu unaosaidiana nao katika mambo ya kijamii wanakupa mshahara, wanakulinda katika mambo yako, kuna sehemu wanakuzuilia na mabalaa mbalimbali kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukaona nikisema ukweli kuhusu watu hawa watanichukia na ruzuku itakata. Ikawa umefanya hivyo si lillahi rabbil alamin, ni kwa kuchunga maslahi ya kilimwengu. Ufahamu kwamba wewe umekwenda katika maslahi mabaya sana, ukaificha haki kwa sababu ya maslahi ya nafsi yako na kuchunga cheo chako. Hilo ni jambo baya sana, na Allah amelilaani katika Qur'an na akawalaani watu wenye kufanya hivyo pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, hakika wale ambao wanaficha yale ambayo tumeyateremsha Katika muongozo, katika bayinat, katika ubainifu na uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya kuwa tumebainisha hayo, tumebainisha hayo kwa watu katika kitabu. Ulaika yal'anuhumullah, hao wanaofanya hivyo ndio wale ambao anawalaani Allah, wa yal'anuhumul la'inun, na wanawalaani kila wenye kulaani, yani kila anayelaani basi anawalaani watu kama hawa ambao wanaificha haki kwa sababu ya kuchunga vyeo vyao au maslahi yao binafsi, wakaacha kuidhihirisha haki hali ya kuwa wameaminiwa na jamii juu ya kubainisha haki hiyo. Kisha Allah akawavua watu baada ya kuwa wamefanya hivyo, pengine wakawaidhika. Inawezekana mtu afanya hivyo lakini hajazinduliwa. Anapozinduliwa sasa akafahamu kwamba mimi ninachokifanya si jambo la sawa na upoteza umma kupitia mdomo wangu na ulimi wangu. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao wametubia, wa aslahu, na wakatengeneza kile walichokiharibu, wabayanu, na wakabainisha ile haki kwamba mimi nilikosea, sawa sawa ni kadha na kadha, astaghfirullah wa atubu ilai, akatangaza tauba ya wazi na akatengeneza yale aliyoharibu na akabainisha mbele ya watu ile haki aliyoificha. Faulaika atubu alaihim, hao ndio ambao mimi nakubali tauba juu yao, nitakubalia tauba yao. Wa ana tawwabur rahim. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema na mimi ndiye mwenye kukubali tauba, kadhalika mwingi wa huruma. Kwa hiyo inatakiwa mtu akiwa na mambo kama haya atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kukutana naye, kwa sababu utaenda kuulizwa kwa nini umewapoteza watu fulani, kwa nini watu walikusikiliza fatawa zako za uongo, fatawa zako za batil na wakazifuata na wewe ukaridhika na hilo mpaka ukafanalo. Kwa hiyo Sheikh Abdul Qadir, muogope Mola wako Allah Jalla wa Ala, na ufahamu kwamba wewe ni mwenye kukutana naye na atakuja kukuuliza juu ya fatawa zako unazozitoa ambazo zimejaa batil na bid'a na khurafat. Ndugu yetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali anaficha ukweli ambao yeye anaujua thika kwamba huu ndio ukweli, tena ujua ndani nje, kwa mujibu wa ilmu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunataka tutumie fursa hii kumkumbusha kwamba unakokwenda siko, rudi katika njia ya sawa. Maslaki unayokwenda nayo ya kutaka kuwaridhisha watu na kujifanya eti hutaki kumchukiza yeyote, hayo maslaki hakuna aliyekutangulia katika da'wa isipokuwa aliteketea na kudhalilika na kadhalika kuangamia mtu huyo kwa sababu ya maslaki aliyochukua. Huwezi kuwaridhisha watu wote wewe. Tulisema maneno yale Imam Shafi rahimahullah ta'ala katika raddi iliyopita kwamba ridha nasi ghayatul la tudrak, radhi za watu ni ukomo usiodirikiwa, yani ni malengo ambayo huwezi kuyafikia wewe. Ukiwaridhisha watu fulani wenye mrengo fulani watakuchukia hawa, ukiwaridhisha masufi watakuchukia ahlus-sunnah wal jamaa, yani kusudia masufi ambao katika khurafat na ahlul bid'ah wal ahwa. Wewe ukiwaridhisha hao ahlus-sunna watakuchukia, ukiwaridhisha makufar waislamu watakuchukia, ukiwaridhisha wanafiki wa kweli watakuchukia. Sasa wewe mridhishe Mola wako Allah Jalla wa Ala, watu wa haki pia watakuridhia. Qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada. Fanyeni amal, ataona Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kipindi alipokuwa hai, na kadhalika waumini wataona kwamba unachokifanya wewe ni amali za haki, na huu ndio ukweli. Mridhishe Mola wako, usijali maneno ya watu na lawama za mwenye kulaumu. Angalia Allah Jalla wa Ala anawaelezea watu ambao wameshikamana na haki, na aya imeshuka kwa ajili ya Abu Bakar radhiallahu anhu kuwapiga murtaddun, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Ikiwa watu watartaddi kuiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivi punde Allah atawaleta watu wanaume wa kisawasawa ambao wao wanapigania dini ya Allah jalla wa ala, wala hawarudi nyuma ya visigino vyao. Wakianza kupigania dini ya Allah jalla wa ala, muda wa kuwa wanajua huku ndio kumridhisha Allah na ndio ukweli walilolisimamia, wala hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Laumu wewe, sema huko mitandaoni kadha na kadha, nye vierere, nye mwamparamia si kadha, semeni mtakavyosema, wao hawarudi nyuma. Wakishashika kasi ya jambo la kubainisha haki na kuipigania haki hiyo, hawajali maneno ya mwenye kulaumu. Hivyo ndivyo inatakiwa uwe wewe. Usikubali kuridhisha watu kwa sababu ya ridhaa za watu. Wakikuridhia kwa sababu umesimama katika haki, hiyo ni kheri kwako wewe. Wasipokuridhia, shauri yao na Mola wao Allah Jalla wa Ala. Lakini wewe huwezi kuwaweka watu wote daraja moja wala kitu kimoja, haiwezekani. Wale wa batili, wewe ukizungumza haki batili watakupinga watu wa batili. Sasa wewe dumu katika haki hiyo, usirudi nyuma kama unavyofanya wewe Sheikh Abdul Qadir, ukafanya talbis katika masail kwa sababu ya kudai mimi sitaki furqa bana, sitaki kuwakufurisha watu, su kadha na kadha, sote si ni ahlus-sunna. Uongo. Ni ahlus-sunna vipi? Mtakuwaje ahlus-sunna wal jamaa na watu kama hawa maibadhi ambao wana viroja vya kutosha katika itikadi zao? Ni nani kakutangulia wewe katika ahlus-sunna wal jamaa, katika wanawazuoni wanaotegemea Wakawaita maibadhi kwamba ni katika Ahlusunnah wal Jamaa? Nani? Au unafuata matamanio ya nafsi yako kwa sababu unashirikiana nao, kwa sababu mna mipango nao? Make wewe na kaka yako inafahamika kwamba mnashirikiana maibadhi, wala hilo halijifichi kwa Muislamu yeyote, bali mpaka imefikia hao wenzenu ambao wana mrengo kama wenu wanawatuhumu nyinyi katika hili kwamba mnashirikiana maibadhi, haiyakuwa wasi wenzetu, mwasemwa na wenzenu hao hao. Sasa wewe wasemaje hawa ni katika Ahlusunnah wal Jamaa? Umeyatoa wapi haya Sheikh Abdul Qadir? Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kubainisha mambo haya, na si katika uadilifu kumkalia kimya shekhe huyu na kuanza kumsifia uongo uongo. Wenyewe wanasema Waswahili kwamba wapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, wajifanya wamsifia, lakini pembeni shakishi hapo, hapana bana. Hayo hayatakiwi, kwa sababu miongoni mwa misingi ya Hizbiyun wanasema kwamba najtami'u fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, kwamba sisi tunakusanyika katika yale ambayo tumeafikiana, haya hatugombani, tuafikiana sisi, tukubaliana. Ndio ni kweli sisi Waislamu tuko hivyo kwamba tuafikiana katika yale ambayo ni haki, wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, na wanapeana udhuru baadhi yetu juu ya baadhi nyingine katika yale ambayo tumeikhtilafiana. Huu ni msingi wa batil, haukubaliki katika Uislamu. Hakuna kupeana udhuru hapa, tutaambiana ukweli. Ima moja mtu ameukubali au amekataa, lakini lazima tuambie kwamba huu ni uongo, hii ni batil, hii ni bid'a, hii ni katika haramu. Lazima tuambiane, na hayo ndio mapenzi ya sawa. Yani hivi sisi tunavyofanya kwa Sheikh Abdul Qadir, huyu shekhe wenu huyu ambaye nyinyi wakaa kumtetea katika comment mbalimbali na kumsifia na kuwatukana wale wanaomsema, huo sio uadilifu wala si mapenzi ya kweli, mapenzi ya uongo, na ni mapenzi ambayo wataka kumwangamiza shekhe wenu na kuzidi kumpoteza ili aendelee kupotea yeye na kuwapoteza watu wengine. Sasa baada ya maelezo haya ya kumweka sawa shekhe huyu, hem tuangazie hawa maibadhi hawa. Sisi tunapowatuhumu kwamba wao si wenzetu wala si katika Ahlusunnati wal Jamaa na itikadi zao si za Kiislamu, je, tunawaonea watu hawa au ni kweli tunayazungumza? Kwanza kabisa mfahamu ndugu zangu Waislamu kwamba hawa maibadhi hawa nyinyi hawaoneni nyinyi ni Waislamu, wanaona nyinyi ni makafiri na wanawaona nyinyi ni watu wa motoni, tena wenye kukaa motoni milele. Wao wamejichagulia pepo wenyewe kwamba wao ndio watu wa peponi, na wanasarihi wazi moja kwa moja kwamba yeyote atakayewahalifu wao ni katika ahlun nar. Kwa maana wewe kuanzia wewe Sheikh Abdul Qadir, kama wewe sio ibadhi, basi maibadhi wanakuona wewe ni kafiri, na ukifa katika hali hiyo bila kuwakubali wao, basi wewe ni motoni milele. Hilo inatakiwa ulifahamu. Kwa nini tunasema haya? Wameyasema wao wenyewe katika vitabu vyao. Miongoni mwa fatawa zao kuna mwanachuoni wao mmoja ambaye wao maibadhi wanamjua akitajwa huyu ni nani, anaitwa Jaid ibn Khamis al-Kharusi, aliyenukuliwa na shekhe mmoja wa kiibadhi akiitwa Salim ibn Hamad al-Harithi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Uqudu al-Fadhiya fi Usuli al-Ibadhiyya, ukurasa wa 172. Yeye amemnukuu imamu wao huyo katika mashekhe zao, asema masala suila Sheikh Jaid ibn Khamis ibn Mubarak al-Kharusi rahimahullahu ta'ala, asema an nashi'in nasha'a fi ta'ati Allah ta'ala wa huwa min ahli al-khilaf illa annahu lam yartakib hurmatan min maharimi Allah qat wa kana tulu umrihi zahidan nasika wa fi thawabi Allah raghiban wa lam yada' shay'an min awamiri Allah ta'ala illa i'tamara bihi wa la mahjuran fi dini Allah illa intaha anhu illa annahu yadinu bi khilafi dini al-ibadiyyati qawlan wa 'amalan wa niyatan wa i'tiqadan ma haluhu yakunu immata ala dhalik. Sheikh huyu aliulizwa, Sheikh Jaid ibn Khamis aliulizwa swali na mtu mmoja kwamba anauliza shekhe huyu kwamba wasemaje shekhe kuhusu kijana aliyeinukia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini msimamo wake uko kinyume na msimamo wa maibadhi, na kijana huyo hajawahi kufanya jambo lolote la haramu miongoni mwa aliyeharamisha Allah. Umri wake wote alikuwa akifanya ibada, mwenye kuipa nyongo dunia, anatafuta malipo, anatafuta kwa hilo malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo ya akhira. Hakuna amri katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa amezitekeleza, wala hakuna makatazo isipokuwa ameyaacha makatazo hayo, isipokuwa kijana huyo anafuata dini au madhehebu yaliyo kinyume na madhehebu ya ibadhi. Yani yeye kijana huyu pamoja na yote aliyofanya katika khairati hizi, amejichunga na muharramati, anaswali swala tano, anajitolea, anafanya kila anachokijua katika dini, lakini yeye amekhalifu njia ya maibadhi kwa kauli na vitendo na itikadi. Je, itakuwaje hali yake kijana huyu kama akifa kwenye msimamo huo wa kuwa yeye hakubaliani na ibadhi, lakini pamoja na kuwa yeye yuko sawa sawa katika masala ya kidini? Sikiliza majibu ya shekhe huyu sasa. Huyu Sheikh Salim ibn Hamad al-Harithi anasema akimnukuu shekhe huyu, qala al-allamatu ar-rabbani al-Mubarak Jaid ibn Khamis ibn Mubarak al-Kharusi, amesema shekhe huyu ambaye tumemtaja, ambaye ndio huyo al-Kharusi, inni la uqsimu billahi qasama man barra fi yaminihi fala hinfa أن من مات على الدين الإباضي الصحيح غير ناكث لما عاهد الله عليه من قبل ولا مغير حقيقته كلا ولا مبدل طريقته أنه من السعداء ومن أهل الجنة مع الأنبياء والأولياء، وإن مات على خلافه فليس له في الآخرة إلا النار وبئس المصير، لأنه الحق وماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. على هذا إن شاء الله أحيا وأموت عليه وعليه ألقى الله رب العالمين. Mpaka hapo ni majibu ya shekhe huyu. Kisha akatoa taaliki huyu shekhe nani huyu? Sheikh Salim akasema hivi: walamma tuwfiya hadha الشيخ radiyallahu anhu wudi'a na'shuhu munharifan 'anil qiblati qabla an yusalla alayhi fastadara ila alqiblati karamatan lahu. Sikiliza vituko vya hawa jamaa hawa, alafu wewe unakuja kutuambia kwamba hawa ni katika ahlus-sunnati wal jamaa ndugu zetu. Anajibuje shekhe huyu? Sheikh Salim anamnukuu huyu Sheikh Jaid kwamba amesema mwanachuoni mkubwa aliyebarikiwa Jaid ibn Khamis ibn Mubarak ibn al-Kharusi, mimi ninaapa kwa jina la Allah. Anajibu sawa Sheikh al-Kharusi, mimi ninaapa kwa jina la Allah, kiapo cha mwenye kufanya wema kwenye kiapo chake bila kukivunja, atakayekufa kwenye dini sahihi ya uibadhi basi na kuchangua aliyomwahidi Allah kabla ya hapo bila ya kubadili hakika yake wala kubadilisha njia yake, huyo ni katika watu wema na ni katika watu wa peponi, na atakuwa pamoja na manabii na mawali, yani vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mtu huyo atakufa katika dini nyingine, mtu huyo huyo atakufa katika dini nyingine isiyokuwa uibadhi, basi hatopata huko akhera isipokuwa moto. Mpaka hapo msikilizeni maneno yake. Yeyote atakayewakhalifu maibadhi akawa hayuko katika uibadhi, lakini anafanya kheri mbalimbali, kila aliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala analifanya na alilokatazwa anakatazika nalo, mtu huyo muda wa kuwa si ibadhi, huyo ni katika moto. Shahukumu huyo, na marejeo mabaya kabisa ni huo moto, kwa sababu dini ya uibadhi ndiyo dini ya haki na hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Kwa maana hakuna baada ya uibadhi isipokuwa upotevu. Basi wapi tena wanapogeuzwa? Kisha akaanza kutoa msimamo wake, insha Allah nitaishi juu ya msimamo huu na nitakufa nao msimamo huu. Kisha akasema na kwa msimamo huu ndio nitakutana na Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa viumbe vyote. Kisha akasema Al-Harithi, sasa huyu mnukuu Sheikh Al-Jaidi akasema, Al-Jaid akasema hivi, alipofariki huyu Sheikh, eti Sheikh Al-Jaid alipofariki Allah amridhie, asema radhiyallahu anhu, kabla ya kuswaliwa jeneza lake lilikuwa limegeuziwa kinyume na kibla, yani limegeuziwa mfano upande wa mashariki au magharibi, walikuwa wameligeuzia huko upande usiokuwa wa kibla, lakini Sheikh Al-Jaid akajigeuza yeye mwenyewe, kafa huyo akajigeuza yeye mwenyewe kuelekea kibla kwa sababu ya karama za Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye. Haya ndiyo maelezo ya maibadhi. Kwa hiyo wanapata pongezi kubwa kwanza kuwa wanawali ambaye anaweza kutasarraf na kufanya lolote wakati amekufa, akajigeuza eti akajigeuza kutoka huko alikokuwa akaelekea kibla. Uongo mtupu, hayasemi haya mtu aqil. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, wao msimamo wao ni kwamba asiyekuwa wao ni kafiri na atakaa motoni milele, a'udhu billahi minan nar. Kwa hiyo wanawahukumu kuanzia wewe Sheikh Abdul Qadir, ushahukumiwa kwamba wewe ukifa na msimamo kama kweli wewe sio ibadhi, basi wewe ni katika makafiri na ukifa wewe ni motoni milele. Hii ndio itikadi ya kwanza, kwani katika makhawarij hawa wanawakufurisha Waislamu wote isipokuwa wao wenyewe tu ndio wamejipa tazkia kwamba wao ndio Waislamu. Sasa nikuulize swali Sheikh Abdul Qadir, hawa watakuwaje ni katika Ahlus-Sunna wenye itikadi kama hii ya kukufurisha umma wote wakabakisha wenyewe kama wenyewe ndio Waislamu? Haya huwezi kuyasikia maibadhi wanayasema kama walivyokuwa Mashia. Mashia sisi tukizungumza kwamba wao hawa wana itikadi za kikafiri, wanakufurisha maswahaba, mpaka usome vitabu vyao na usikilize maelezo ya wale wanaonukuu kwenye vitabu vyao na utajua kwamba kumbe jamaa wana ukafiri wa wazi kabisa. Wa ila utawatetea kwa sababu utasikia wala kiwa wanajenga misikiti bwana, wanachimba visima, nyie mmefanya kitu gani? Kwa sababu watu wameeleka kwenye maslahi ya kidunia na mashehe zao wamewatengeneza hivyo waangalie mambo ya kidunia wakasahau akhira yao. Sasa sisi tunabainisha yaliyomo katika vitabu vyao na kufichua siri zao kwamba hawa si katika Ahlusunnati wal Jamaa qat, bali wao wana itikadi za kikafiri, katika makhawarij. Sasa utasemaje shekhe kama wewe Abdul Qadir ambaye Waislamu wanakuuliza kwa kutaka fatwa kutoka kwako wakidhani kwamba watapata usahihi wa majibu yao wanayouliza maswali yao, wewe unakuja kuwaletea uongo bana na kuwaambia kwamba hawa ni ndugu zetu katika Ahlusunnati wal Jamaa. Kwa hiyo haina neno, watengeneza nini kwa Waislamu jambo kama hili, wakati wao wanakuona wewe kafiri kuanzia wewe mjibu maswali na wafuasi wako wote, na kila anayewakhalifu wao yeye ni katika makafiri na atakaa motoni milele. Sasa kama hilo halikutoshi, hebu sikiliza msimamo wao hawa kuhusu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yao wanawakufurisha, wanawatenga maswahaba na kuwaona kwamba si lolote na wala si chochote. Yani maibadhi wanaona baadhi ya maswahaba hawako sawa na wanatabarra nao. Na maana ya kutabarra wao wakisema sisi tuko mbali na huyu, maana yake ni nini? Katika mashehe wao anaelezea maana ya albaraa Ukisikia albaraa kwa maibadhi maana yake ni nini? Shekhe wao Imam Nuruddin As-Salimi katika kitabu chake kinachoitwa Bahjatul Anwar, Sharh Anwar al-Uqul fi Tauhid, yeye ana maneno anasema hivi: walbaraatu, na baraa kwa maibadhi maana yake hiya albughdhu bilqalbi, ni kuchukia kwa moyo, washatmu billisan, na kutukana kwa ulimi, warad'u biljawarih, na kukemea kwa viungo. Kwa maana wewe ukisikia maibadhi wanasema sisi tuko mbali na huyu, tumejitenga naye, maana yake ni kwamba kwanza ni kumchukia katika moyo na kumtukana kwa ulimi na kadhalika kukemea kwa kupitia viungo. Maana akiweza kukuua atakuua, kukupiga atakupiga na vitu kama hivyo. Haya ameeleza imamu wao Nuruddin As-Salimi katika kitabu chake Bahjatul Anwar. Itaka yairejee hayo ukurasa wa 126 utayaona. Sasa kwa hiyo tukitangaza baraa, ukisikia wanasema sisi tuko mbali na Uthman na wengineo utakaowataja katika maswahaba, ujue maana yake ni hii. Sasa wewe wabaki vipi hao katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, watu wa sampuli hiyo? Amesema imamu wao, imamu wa kiibadhi huyu anaitwa Abul Munzir Salama ibn Muslim ibn Ibrahim As-Sahari, katika kitabu chake kinachoitwa Ad-Diya juzuu ya 3 kurasa wa 68, anasema imamu huyu akitabarra na Uthman radhiyallahu anhu na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na wengineo katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatabarra nao. Tushasema huko maana ya baraa kwa hawa maibadhi. Ukisikia wanasema wametabarra na mtu fulani, maana yake ni kumchukia kwa moyo na kumtukana kwa ulimi na kumkemea kwa viungo, ndio maana ya albaraa. Kwa hiyo hilo likae akilini mwako. Kwa hiyo ukisikia umetabarra na mtu fulani, ujue maana yake wanakusudia hivyo. Anasema waqila inna ar-Rabi'a kana lahu jarani nasikani min qaumina faqala ar-Rabi'u li Abi Ubaida inna jarai nasikan innahuma ahabba ad-dukhula fi dini al-muslimin ay madhhab al-ibadhi walakinnahuma istawhasha min al-bara'ati min Uthman wa Ali faqala lahu Abu Ubaida fa ana abra'u min Uthman wa Ali fama yaqulani fiyya faqala yatawallayanik faqala Abu Ubaida la ba'sa alayhima qala lahu ar-Rabi' fa in lam yatawallayanik faqala Abu Ubaida huma halikan wa innama arada Abu Ubaidata annahuma idha taraka wilayata al-muslimin ay al-ibadiyya ala bara'atihim min Uthman wa Ali kharaja min al-islam. Haya ni maneno yamenukuliwa na imamu wao huyu. Imamu wao ndiye ameyasema katika kitabu chake tulichokitaja Ad-Diya juzuu ya 3 ukurasa wa 68, al-Imam Abul Munzir Salama ibn Muslim, taka utarejea huko. Anasema qila, inasemekana kwamba Rabi' ibn Habib, yani mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa kiibadhi huyu, katika mambo ya hadithi wanamfahamu. Ukisema hayo maibadhi wanaelewa zaidi kuliko hata wewe Sheikh Abdul Qadir, ikiwa hujasoma hao maibadhi. Wao wanamuelewa huyu imamu wao ni nani, kwamba alikuwa na majirani wawili wacha Mungu katika jamaa zetu, yani Ahlus Sunna. Akasema Rabi' kumwambia Abu Ubaida, mimi nina majirani wawili wacha Mungu wamependelea kuingia katika dini ya Waislamu, yani dini ya maibadhi. Wakisema dini ya Waislamu sio dini ya maibadhi, lakini wanapatwa na kigegezi cha kumchukia Uthman ibn Affan, khalifa wa tatu katika makhalifa wa Kiislamu, na Ali ibn Abi Talib ambaye ni khalifa wa nne katika makhalifa wa Kiislamu. Akasema Abu Ubaida, mimi ninamchukia Uthman na Ali, je, wao wanasemaje kuhusu mimi? Yani hawa jamaa zako wawili au majirani hawa wanasemaje kuhusu mimi, kwa sababu mimi namchukia Ali na Uthman na wachukia hawa, wanasemaje kuhusu mimi? Akasema wao wanakupenda. Akajibu huyu Rabi akasema wao wanakupenda. Abu Ubaida akasema basi hakuna ubaya juu yao kama wananipenda, hakuna ubaya juu yao maadamu wananipenda mimi, hakuna ubaya juu yao kwa sababu mimi nawachukia hawa. Rabi akamuuliza, je, kama wasingekupenda wewe ingekuwaje? Akasema Abu Ubaida, wangeangamia hao, kama wasingenipenda mimi wangeangamia. Abu Ubaida anakusudia kwamba wangeacha kuwapenda Waislamu maibadhi, kwa kuwa maibadhi wanamchukia Uthman na Ali, wangetoka kwenye Uislamu. Yani lau kama hawa jamaa wawili hawa majirani wa Ar-Rabi' wangeacha kuwapenda hawa maibadhi hawa kwa sababu eti maibadhi wanawachukia Uthman na Ali radhiallahu anhuma, basi wao wangetoka katika Uislamu, wangekuwa makafiri. Kwa maana wewe ukiwachukia maibadhi kwa sababu ya misimamo yao na itikadi zao mbovu dhidi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe tayari ni kafiri. Kwa ufupi, maibadhi wao wanamchukia Uthman na wanamchukia Ali, na si hao tu, tutawataja na wengine inshallah. Sasa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, na hiyo elimu uliyokuwa nayo hiyo, hivi kweli unaona maibadhi ni katika Ahlus-Sunna wenye koromboizo kama hivi na wenye makorokoro machafu na itikadi mbovu ya kikafiri kama hii, wewe wasema ndugu zetu katika Ahlus-Sunna, kwa hiyo hakuna ubaya. Umeambiwa na nani mambo haya? Hali ya kuwa wao wametangaza baraa ya wazi dhidi yako, si dhidi yako, afadhali ingekuwa wewe peke yako, hata Waislamu wote na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hali ya kuwa sisi tunaambiwa katika sheria ya Uislamu ni lazima tuwapende maswahaba wote bila kuwabagua. Hujui hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Khalid ibn al-Walid rahimahullah ta'ala alipokuwa akizozana Abdurrahman bin Auf, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu, fa walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, lau anna ahadakum, lau kama mmoja wenu anfaqa mithla uhudin dhahaba, angetoa mfano wa mlima wa Uhud kwa dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, asingefikia kibaba cha mmoja wao alichojitolea cha tende pengine au kitu chochote alichojitolea katika dini Allah jalla wa ala, wala nusu yake pia asingefikia daraja yake. Wewe katoe mlima wa Uhud dhahabu, mfano mlima wa Kilimanjaro kwa dhahabu, tena lillahi rabbil alamin, tena ufiche hiyo sadaka yako au ulichojitolea hicho, hutomfikia sahaba ijapo kwa kibaba kimoja cha tende alichojitolea au nusu yake. Sasa hawa watukana maswahaba, si sahaba mmoja, na kuwasema vibaya na kuona kwamba hawa hawakuwa sawa, wewe waona kwamba ni katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Uko wapi na maneno ya al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala katika Aqidatu at-Tahawiyya aliposema wanuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tunawapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatuchupi mipaka katika kumpenda yeyote miongoni mwao, wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatujitengi na yeyote miongoni mwao wao, wanubghidhu man yubghiduhum, na tunamchukia anayewachukia wao, wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na pasi na khairi anawataja wao, anawataja kwa ubaya kama maibadhi na mashia wanaowataja vibaya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwachukia kama wanavyowachukia maswahaba. Wala nadhkuruhum illa bikhair, na sisi hatuwataji maswahaba isipokuwa kwa khairi. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun, na kuwapenda maswahaba ndiyo dini na imani na ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun, na kuwachukia maswahaba ni ukafiri na unafiki na uovu. Kitaka kujua jitu ovu, kafiri, nafiki ni yule anayewatukana na kuwachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uko wapi na maneno ya wanachuoni kama hawa? Wewe waja kwa sababu ya kujifanya wataka umoja, Waislamu wataki furqa, hakuna kufurishana, Kwa ajili hiyo ukawasifu watu wasiosifika. Ittaqillah ya sheikh, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, na ufahamu kwamba cheo ulichonacho kinaweza kikawa ni hujjatul laka au alaik. Hicho cheo ulichopewa cha fatawa kinaweza kikawa ni hoja ya kukutetea wewe siku ya kiyama au kukuangamiza wewe. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akunusuru na jambo hilo, na tunusuru sote na atuongoze sote katika njia sawa, na tuepushe na mabalaa ya siku ya kiyama. Kwa hiyo ndugu yetu Sheikh Abdul Qadir, tukwambia kwa kukuhurumia kwamba haya yanayofanya si maslaki ya Uislamu wa sawa, yaepuke na uachane nayo. Kama unaona huwezi kuyaacha hayo, acha kutoa fatawa, kaa kimya na ubaki na salama ya dini yako, kuliko kujitokeza mbele za watu alafu ukatoa fatawa za batil ukawapoteza watu na ukapotea wewe. Siku ya kiyama utakuja kubeba mizigo ya watu na watolea fatwa hawa. Muogope, jidiriki nafsi yako hiyo kabla ya kukutana Mola wako Allah Jalla waala, na akakuuliza juu ya yale ambayo unayasema wewe. Lakini pia yasipokutosha haya, mwanachuoni mwingine iliyodhihiri chuki ya wazi kabisa dhidi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanachuoni wao ambaye wao wanamjua maibadhi. Na kwa sababu sisi tukihukumu watu au hukumu zile kanzu zao na vilemba vyao wanavifunga, takiwa hukumu vitabu vyao. Ukitaka kujua Uislamu vizuri, angalia Qur'ani yasemaje na maneno mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasemaje. Usiwaangalie wale Waislamu wanaofanya baadhi yao wakakosea wasema ah, Uislamu wenyewe ndio huu, asema Waislamu. Sasa sisi tuwasema hao hao vimunge wao hao na itikadi waliokuwa nayo hao waasisi hao wana itikadi gani? Wasemaji wakuu wa uibadhi wasemaje? Usiwatazame hawa awamu hawa wanakuja kudanganya na vyakula na misaada, kuchimba visima, si kujenga misikiti. Hawa hawazingatiwi hawa, wala hawezi kudhihirisha msimamo wao. Wao wanataka wachote fikra za watu, alafu wakishapata kikundi kizuri na wakaona kwamba tushawaliza nguvu hawa, ndio wadhihirisha hiyo misimamo yao, alafu huna pa kuchomokea sababu washakupa ruzuku na washakuvuruga fikra kiasi ambacho ukizungumza. Kwa mfano mimi leo hapa nitazungumza kuhusu maibadhi, lakini kuna watu watakaa hapo watasikiliza, sema ah, huzi mmoja, watu wenyewe watupa msaada, washatujengea kisima, msikiti tunao hapa, sasa wazungumza nini? Uchochezi, tuna fitina. Sababu kubwa ni nini? Kwa sababu ya mashehe kama nyinyi wakaa waanza kuwasifia watu kama hawa badala ya kuwapiga vita na kuwasema ubaya wao. Sasa ukishawasifia awamu wale ambao wakikusikiliza wewe, kwani yule ana elimu kuliko ya Sheikh Abdul Qadir, acha habari zake kiherehere tu. Sasa sisi tunakusomea nukuu za wao, maneno anazungumza ya shari dhidi ya Waislamu, alafu wewe uanza kumsikiliza Sheikh Abdul Qadir ambaye anapindisha haki tena kwa kujua. Muogopeni Allah Jalla wa Ala. Huyu shekhe huyu imamu wao anaitwa Abul Fadhli Isa ibn Nuri, katika kitabu chake kinachoitwa Bayanu Sharri juzuu ya 3 kuanzia ukurasa 277 mpaka 293. Asemaje shekhe huyu? Anasema shekhe huyu, wanabra'u min aduwi llahi iblisa La'anahu Allahu wa atba'ihi min al-fara'ina wa ghayrihim min a'immati al-kufr wa atba'i ahli at-taghut min ladun Adama ila yawmina hadha. Kisha akaendelea kusema, asema wa bar'una ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ahli al-qiblati alladhina hum min ahli al-qibla Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa Talha wa Zubair wa Muawiyah ibn Abi Sufyan wa Amr ibn al-As wa Abi Musa al-Ash'ari wa jami'i man radiya bihukumati الحكمين وجميع من رضي بحكومة الحكمين وترك حكم الله إلى حكومة عبد الملك بن مروان وعبد الله بن زياد والحجاج بن يوسف وأبي جعفر والمهدي وهارون وعبد الله بن هارون وأتباعهم وأشياعهم ومن تولاهم على كفرهم وجورهم من أهل البدع وأصحاب الهوى لقول الله تعالى ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Suratul Qasas. Anasema huyu aliyedhihirisha chuki ya wazi dhidi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhidi ya yeyote atakayewaunga mkono maswahaba hawa na makhalifa na wakatukufu katika Uislamu, anasema hivi, tunajiepusha kwa maana tunamchukia. Mshajua maana ya baraa ni nini, sina haja kuirudia. Tunamchukia adui wa Allah Iblis, laana za Allah ziwe juu yake, Allah mlaani na wafuasi wake kuanzia Firaun na wengineo katika viongozi wa ukafiri na wafuasi wa shetani tangu enzi za Nabiullahi Adam alayhi salam hadi leo hii. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunawachukia watu wa kibla ambao wao ni watu wa kibla kama Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Talha, Zubair, Muawiya, wote ni kurama katika masahaba Mtume sallam, Muawiya ibn Abi Sufyan, Amru ibn Abi al-As na Abu Musa al-Ash'ari na watu wote walioridhika na hukumu iliyotolewa na mahakimu wawili hawa, yani anakusudia Uthman na Ali, mahakimu wawili hawa, na wakaiacha hukumu ya Allah wakafuata hukumu ya Abdul Malik ibn Marwan, Abdullah Ubaidillah ibn Ziyad, Hajjaj ibn Yusuf, Abu Jaafar al-Mahdi na Harun al-Rashid na Abdullah ibn Harun pamoja na wafuasi wao na kila aliyewapenda wao juu ya ukafiri wao na dhulma zao miongoni mwa watu wa bid'a, na akafuata matamanio kwa sababu ya kauli ya Allah aliposema hakuna dhalimu zaidi kuliko aliyefuata matamanio yake pasi na mwongozo utokao kwa Allah. Kwa hakika Allah hawapendi watu madhalim. Yani watu madhalim wanakusudia kina sisi ambao hatukubali hawa maibadhi juu ya uchafu wao na uozo waliokuwa nao katika itikadi yao. Sasa wewe Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, tukusakama wewe unaiwaaminisha Waislamu kwamba ibadhi ni ndugu zetu katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kivipi? Mbona wawadanganya Waislamu kweupe wasiojua dini yao? Maskini wewe waburuza, muogope Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni misimamo ya maibadhi hawa, misimamo michafu kabisa na miovu ambao wanataka kuidhihirisha katika Uislamu, lakini hawajapata nafasi. Sisi tulikuwa tukiwaambia mashia wana ukafiri, mashia wana kadha. Mashehe zetu wameongea sana juu ya jambo hili. Allah walipe kheri na wathibitishe juu ya haki mpaka kufa kwao, na waepushe na kila shari ya mwenye shari, na kila anayekusudia shari dhidi yao Allah amrejeshee shari yake katika shingo yake, imdhuru yeye mwenyewe. Wamebainisha haya kwa muda mrefu mpaka mashia wakadhihiri, alhamdulillah, wakawa sasa kwenye kupinga wanadhihirisha wazi ukafiri wao. Leo nani asiyejua kama mashia wana ukafiri wa wazi isipokuwa aliyefumba macho yake na wakamrubuni? Lakini ahlusunnati wote washajua kwamba hawa mashia si wenzetu, mpaka baadhi ya mashekhe wa kisufi washajua kwamba hawa mashia ni makafiri, tukizungumza kwa ujumla wao. Sasa nyinyi hawa maibadhi pia wana itikadi hizo hizo kama za mashia, isipokuwa wao wamewakufurisha baadhi ya wale ambao wao hawa mashia hawajawakufurisha, wakawa wametengana katika hilo, lakini wao itikadi yao kama ya mashia. Sasa watakuwaje ni katika ahlusunna wal jamaa itikadi za kikafiri kama hizi? Wewe wapasishaji wa Uislamu kwamba hakuna neno, neno lipo, neno ndio hili tunalolisema sasa kwamba hawa wana neno, neno lao ni kuwakufurisha na kuwasema vibaya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuukufurisha umma wa Kiislamu wote na kuutia motoni. Na'udhu billahi minal kufri ba'da al-iman. Kisha baada ya yote haya machafu na makorokoro aliyosema muibadhi huyu, akamalizia kwa kusema katika ukurasa juzuu ya 3 ukurasa wa 293 akasema hadha dinullahi wa dinu malaikatihi wa anbiyaihi wa dinu awliyaihi ilayhi nad'u wa bihi narda wa alayhi nahya wa alayhi namutu wa la hukma illa lillahi yaqussu alhaqqa wa huwa khairul fasilin. Sasa kwa mjeuri huyu bwana anazidi kuwakufurisha Waislamu na kutia mkazo kwamba alichokizungumza ndio haki. Anasema hii ndiyo dini ya Allah na dini ya malaika wake na dini ya mitume wake na dini ya mawali wake, na sisi tunalingania kwenye dini hiyo na tunaridhika nayo, tunaishi, tutaishi juu ya msimamo huo wa kuwakufurisha hawa jamaa hawa akina sisi, kuanzia maswahaba hao mpaka tutakaowaafiki sisi. Yote nyinyi mmekufurishwa na msimamo huo ndo wa maibadhi wote. Kisha akasema huo msimamo tutakufa kwenye msimamo huo, hakuna hukumu ya haki isipokuwa hukumu ya Allah, yeye anahukumu kwa haki na yeye Ndiye mbora wenye kupambanua mambo. Huo ndio mwisho wa maelezo ya shekhe huyu, shekhe la kiibadhi. Sasa wewe Sheikh Abdul Qadir, endelea kuwalemba hivyo hivyo, kuwaremba hivyo hivyo na kusema kwamba hawa jamaa zetu, ndugu zetu katika Ahlus-Sunna, kwa sababu wasaidiana nao, mwashirikiana wewe na kaka yake na maibadhi. Muogopeni Mola wenu nyinyi na mfahamu kwamba mtaulizwa. Hakuna kitu kibaya ayuhannas kama kuwa umebeba jukumu la ushekhe, makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unalingania dini ya Allah jalla wa ala, alafu ukapotosha ukweli. Hakuna jambo baya kama hilo. Mtu wa kwanza katika watakaohukumiwa na Allah jalla wa ala kuingia motoni, na'udhu billahi minan nar, mtu wa kwanza katika watakaohukumiwa miongoni mwao, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama wa qara'a al-Qur'an. Hadithi Abu Hurairah radhiyallahu anhu 'inda al-Bukhari, kama sijasahau, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa watu ambao wataingia motoni wakiwa wa kwanza kwanza ni mtu ambaye amejifunza ilmu na akaifundisha na akasoma Qur'an. Ataletwa siku ya Kiyama, ataulizwa, ataelezewa neema alizoneemeshwa nazo, kisha atazikubali, kisha aulizwa umefanyia kazi gani neema zangu? Asema rabbi ta'allamtu al-ilma wa 'allamtu wa qara'tu fika al-Qur'an. Allah atamwambia kadhabta, wewe ni mrongo, ukufanya hayo kwa kutaka radhi zangu, bali ta'allamta al-ilma liyuqala alim, ulijifunza ilmu ili kusema kwamba fulani ni mjuzi. Kwa hiyo wewe ukawa unaitetea nafsi yako, ukikosolewa wakasirika na kupambana, ima kwa chini chini au kwa juu juu, au ukaeleza msimamo wako kwa kupinga wale wanaokukosoa. Wa qara'ta fi wa qara'ta al-Qur'an liyuqala qari, na ulisoma Qur'an ili kusema fulani ni msomaji tu, wataka sifa za watu, kujifanya wataka umoja wa watu, wataka watu wasikuchukie. Lakini tutazungumzia katika jambo la ilmu, wataka watu wawe wasikuchukie, eti utaki furqa, ukikosolewa uona ni uhasidi. Sasa wewe endelea hivyo hivyo, shauri yake utakuja kuiona. Na'udhu billah. Na tunamwomba Allah akuongoze wewe na tuongoze sote Waislamu wote, na tuishike haki ambayo tumeachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu haya kwamba jambo hili ni jambo la hatari analolifanya Sheikh Abdul Qadir kutoa fatwa hizi. Sisi tutamsema sana, hata kama watachukia wenye kuchukia, watatusema wenye kusema, sisi hatuacha, kwa sababu tunaamini kwamba tunachokibainisha ndiyo haki na alichokisimamia Sheikh Abdul Qadir ni batil na anayazungumza si maneno ya sawa. Kwa hiyo tutamweka sawa, na kila atakayemtetea sisi tutakwenda naye sambamba biidhnillah mpaka ibainike baina alhaqi wal batil, na iondoke batil na ibaki haki biidhnillah. Tutalifanya hili na tutalifanya ibtighaa mardatillah, wa nas'alu Allah yarzuqana al-ikhlas fi a'malina wa fi aqwalina wa yubarika lana fi ilmina wa fi umrina innahu jawadun karim wa bil ijabati jadir. Kwa ndugu zangu Waislamu, bila shaka mshaona kwamba fatwa ya Sheikh Abdul Qadir ni fatwa ya kizushi, haijasimama katika misingi ya sawa. Kwa hiyo msiichukue, abaki naye yeye mwenyewe na anaoshirikiana nao hao katika maibadhi, wala asiwashirikishe Waislamu wenzake eti hakuna ubaya. Kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo, na ubaya ndio huo mliousikia. Nas'alullah bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.